Mimi naamini sana kwenye kujifunza kwa watu waliofanikiwa.
Mm. Kabisa.
Tuna best practice duniani.
Mm.
Ukisoma tafiti nyingi zinataja Uholanzi, Japani na nchi nyingine kama Sweden kama mataifa ambayo yametatua kwa kiasi kikubwa sana changamoto ya usafiri pamoja na foleni kwenye miji yao mikubwa.
Yeah. Mm. Mm. Naam.
Hapa nyumbani Dar es Salaam ndio mji wetu mkubwa, yani kwa idadi ya watu, uzalishaji na factors nyingine nyingi sana ambazo zinaitenganisha, zinaitofautisha Dar es Salaam pamoja na mikoa yetu mingine au miji yetu mingine.
Mko.
Sasa tafiti zinaonyesha moja kati ya sababu ambayo huwa inaondoa foleni kwenye majiji makubwa ni uimarishaji wa miundombinu ya usafiri kwenye majiji husika.
Mm. Mm.
Kwa mfano unaweza ukachukulia kutoka pale Mbezi, kutoka Mbezi kwenda Kibaha.
Mm.
Ukitazama zile barabara, yani ukifika pale umetoboa.
Yeah, kule ya barabara njia.
Unanielewa? Ukifika Kibaha unaingia tena kwenye Kimini.
Mm. Unabanwa tena.
Unanielewa?
Mm.
Kwenda Chalinze ni karibu kilomita 100
Mm.
kutoka Dar es Salaam, lakini unaweza ukatumia masaa mawili matatu unatafuta Chalinze.
Mm.
Hii ni kilomita 100 tu. Lakini ukichukulia ubora wa barabara kutoka Mbezi mpaka unaipata Kibaha, kama tungekuwa tuna uwezo wa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, hizi ni around kilomita 200, kasoro 5, kwa sababu ni kama 195 kwenda Morogoro.
Mm.
Kumbe Morogoro ingeweza kuwa safari ya masaa mawili tu na nusu na ukaweza kufika pale.
Ingekuwa rahisi sana, yeah, ingekuwa rahisi sana. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa wenzetu waliofanikiwa ni kuboresha miundombinu ya barabara na kupata barabara za kisasa.
Mm.
Baada ya hapo unakuwa umetatua tatizo la foleni na ukosefu wa usafiri kama ambavyo unawakuta wenzetu kwenye baadhi ya maeneo.
Mm. Mm. Mm.
Hizi ni best practice ambazo zipo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.